Mama unaitwa nani wewe? Wewe mwenye gauni la mchele mchele, Unaitwa? Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Lucy.
Ndio.
Lucy. Una watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili.
Ndio.
Wako wapi?
Mmoja huyo hapo, mwingine yuko nyumbani.
Mmoja yuko wapi?
Mmoja yule pale.
Sehemu gani?
Huyo anayekunyoshea mkono.
Aliyevaa nani? Soksi kichwani.
Ndio. Ndio.
Hivi ni kitambaa au inakuwa ni soksi? Yes. Unapata kama kifafa, sio? Unapoteza kama fahamu, kama kuzimia.
Ndio. Ndio.
Okay. Vizuri sana. Kumbe ajenti wako yuko huku mbele na wewe njoo. Hebu msogeze huyu, mpe maiki huyu. Unaitwa nani?
Naitwa Catherine.
Catherine.
Ndio.
Catherine, una miaka mingapi?
Na miaka 17.
17. Unasoma?
Ana miaka 16.
Kajiongezea mwenyewe, inawezekana alikuwepo kabla wewe hujamchukua. Sasa wewe una wasiwasi gani? Sasa Yes, anajielewa zaidi jamani.
Hapo. Yes.
Inawezekana alikuwepo kabla hajafanya nini? Hajazaliwa.
Amen.
Ehe, hebu niambie. Nani amekuingiza kwenye hiki chama?
Bibi mzaa baba.
Bibi mzaa nani? Mzaa baba yako.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo ndiye ambaye amesababisha mumpe mama kifafa.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna siku moja alimpigia akamwambia hivi, anaomba mtumie hela. Mama akamtumia 50,000 wakati alikuwa anataka 200,000.
Ehe.
Ndio bibi akasema hivi, wewe unijui vizuri, ndio maana akawa anamfanyia hivi.
Yes.
Bibi akasema hamjui vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo amemsaidia 50,000 alafu ndio akampiga sasa. Hebu mpe maiki. Uliwahi kumsaidia mama mkwe?
Niliwahi kumsaidia sana, sio mara moja wala mara mbili.
Mara mbili.
Sio mara moja wala mara mbili.
Ehe. Hilo tukio unalikumbuka?
Hilo tukio kweli nalikumbuka. Aliniomba hiyo 200,000, lakini mimi sikuwa na pesa.
Uliwahi kumwambia huyu mtoto wako?
Sikuwahi kumwambia.
Ilikuwa mambo yako ya siri.
Yes.
Lakini kwenye kilinge hizo taarifa zipo.
Sema Yesu vichwa.
Unaona wachawi, yaani ukimsaidia ni kesi tayari. Kwa hiyo ndio sasa akapanga kumuua sasa.
Ndio.
Baada ya kumsaidia
Ndio, na bado anaendelea kumsumbua mama yangu.
bado anaendelea kumsumbua.
Ndio.
Anataka kumuua.
Ndio.
Unaonaje hicho kifo tukamvalisha yeye kama ni vazi nzuri?
Oh, sema tayari.
Kama ni vazi nzuri la kumeremeta na kuvaa na kumeremeta, situmvalishe yeye? Kama kifo ni vazi kama la harusi, tutamvalisha na yeye apendeze kama wengine.
Amina.
Au sio jamani?
Amina.
Tumvishe au tumwache hivyo hivyo?
Tumishe
Kikombe alichokichanganya atachanganyishiwa kikombe hicho hicho.
vile vile.
Sema amina ya Rabbi.
Amina.
Sasa wewe amekupa kazi gani?
Amesema yeye akifa atanipa mkoba wake wa vichawi.
Wewe ndo mrisi wake.
Ndio.
Ule mkoba una faida gani mpaka unautamani kwa kiwango hicho?
Yeye amesema akifa ataniachia.
Kwa hiyo ni mzuri sana ule mkoba.
Hapana, hauna faida kwangu.
Hauna faida yoyote.
Ndio.
Na wewe unasoma form ngapi?
Form 1.
Unasoma form 1.
Ndio.
Sasa unaweza kuona wewe ni mtoto mdogo bado safari yako ya masomo ni ndefu.
Alafu unapewa mkoba ambao hata mama yako mwenyewe hana wala baba yako.
Yes.
Msema ufie mbali huo mkoba.
Fie mbali huo mkoba.
Ruka juu, sema na upiga ukafie mbali.
Ukafie mbali.
Uachie watoto wangu, watoto wangu wa kike na watoto wangu wa kiume.
Si watoto wa kike wa kiume.
Sema ewe Yesu, nakuomba nisaidie.
Ewe Yesu, nakuomba nisaidie.